Monsieur le gouverneur de province, vous allez vous tenir debout pour que le peuple de Dieu puisse vous accueillir.
Taifa la Mungu likukaribishe. Kindu.
Monsieur le maire de la ville,
Yeye ni meya wa mji kwa jina la Yesu Kristo.
nous
Ni Kongo hapo Manyema.
Imam Amurani Yuma, il va lever les mains.
Imamu Amurani Yuma. Atainua mikono.
Monseigneur,
Namba moja jimboni Manyema, yeye ni askofu
il n'a pas donné le nom.
chini itwayo Armée du Salut. Kizubanata. Tumshangilie Bwana kwa kupokea Major Paul Kizubanata.
Pendant que nous tenons encore le drapeau,
Wakati tungani nashika bendera yetu
nous demandons à Tshisekedi Antoine, entre les mains de Dieu. Nous allons également recommander toutes les nouvelles institutions qui vont être installées bientôt entre les mains du Seigneur. Le Sénat, l'Assemblée nationale, ainsi que toutes les autres institutions entre les mains du Seigneur. Que le Seigneur, la main de Dieu, accompagne les 5 ans du nouveau gouvernement à la République démocratique du Congo. Que Dieu protège notre pays. Parce que nous savons que toi tu es Dieu qui a donné le Congo aux Congolais, Seigneur. Tu nous as donné un riche et beau pays. Nous voulons élever ce pays entre tes mains, Père Céleste. Nous voulons que...
ya maombi, kwani Mungu alikuwa akijua kwamba siku ya 40
Ye Nzambe ayebaki ke 40e jour nde kozala mokolo ya président ya sika kokɔta na Kongo.
ndio itakuwa siku ya kutia rais mpya ndani ya nchi Kongo.
Alors mpo na Nzambe, olinga olinga te, nazoyebisa yo lokola mosali na Nzambe,
Na sasa kwa ajili yake Mungu, wewe upende usipopenda, niko nakwambia sababu ya mtumishi wa Mungu,
Dieu a préparé cet homme mpo ete régime oyo ezokɔta,
Mungu aliandaa mtu huyu ili basi ili serikali ambayo inapenda kuingia
tosangana na ye kobondela mpo na yango.
apate kuendelea mtumikia na kumwombea ile kipindi.
Moto akosa yo te.
Mtu asikudanganye.
Bible elobi: si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain.
Biblia inasema kwamba kama wa milele asipojenga nyumba, wenye wanaijenga wanaijenga kwa bure.
Nzambe ayebaki ke changement ya régime ebongi ebanda na prière.
Mungu alijua kwamba mabadiliko ya serikali inabidi sharti ianze katika maombi.
Prière oyo ekosuka 40e jour.
Hiyo maombi ambayo itakuwa siku ya 40 ndio Kindu.
Yango
Amen.
na Kisangani likambo oyo eza te, na Kinshasa likambo oyo esalemi, na Lubumbashi likambo oyo esalemi.
Huku Kisangani mambo ya hivi haiko. Kinshasa vya hivi haviko. Lubumbashi vya hivi havifanyika.
Mpo na nini Nzambe alingi esalema na?
Kwa nini Mungu alipenda ifanyike tu mjini?
Mwambie mwenzako mambo ni sawa. Mwambie vizuri mambo ni sawa. Mambo je? Nasema mambo iko je? Kule ngambo mambo iko namna gani? Hapa mambo iko je? Alafu huku
Inajitambua kwamba hajamkubali kamwe Yesu maishani mwake. Mikono yako yote mbili inua juu.
c'est le moment de bouger.
Ni wakati kila mtu kutikisika. Inua mikono yako yote mbili. Na unasogea kidogo huko mbele, sogea. Mungu wetu
Mon peuple, le peuple que tu t'es racheté,
na taifa lako, taifa ambalo ulikombolea mwenyewe, na kwa zaidi ya miaka 2000
il y a plus de 2000 ans, quand tu avais dit que tout est accompli,
kati uliposema yote imekwisha, toka jioni ya leo naenda kuacha huru
à partir de ce soir, je m'en vais libérer tout celui qui était sous la captivité du diable.
yote alikuwa chini ya magandamizo ya kesho.